TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea. TARURA,
Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi hiki maalum cha mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa taasisi hii ya wakala wa barabara za vijijini na mijini, yani TARURA. Kuwakaribisha katika kipindi hiki, jina langu naitwa Pascal Mayalla, nikiwa na mtangazaji mwenzangu tukisema karibuni.
Jane Shazi, karibuni. Mtazamaji, kwa kuanzia moja kwa moja tuwaingize ndani tuweze kuzungumza na afisa mtendaji mkuu wa TARURA ili aweze kutuelezea mambo mengi, majukumu ya TARURA na mengine mengi. Karibuni.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Engineer Victor Seff na ni mtendaji mkuu wa TARURA. TARURA au wakala wa barabara za vijijini na mijini ulianzishwa kwa mujibu wa sheria ya wakala za serikali sura namba 245 na ilitangazwa rasmi kwenye gazeti la serikali namba 211 la mwaka 2017 mwezi Mei. Na TARURA ilianza kufanya kazi rasmi tarehe 1 Julai 2017 na sasa TARURA imefikisha takribani miaka 4 na miezi 6 toka kuanzishwa kwake. Lengo kubwa la kuanzishwa TARURA ni kukabiliana na changamoto ambazo zilijitokeza wakati jukumu la management ya mtandao wa barabara za wilaya zilizokuwa chini ya mamlaka za serikali za mitaa 184, lakini vile vile pamoja na kukabiliana na mabadiliko katika sekta ya barabara kwa nia ya kuboresha huduma na kuongeza ufanisi.
Wapenzi watazamaji wa kipindi hiki cha mwaka mmoja wa mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa taasisi ya TARURA, imenileta hapa kijijini kabisa. Hapa mnavyoona mpenzi mtazamaji ni kijijini kabisa, tuko Iringa, eneo la Kilolo. Hebu tazama barabara za kijijini zilivyo. Hizi ndio barabara za kijijini, na hizi nyumba mnazoziona wapenzi watazamaji, hizi ni nyumba za kijijini hapa Kilolo. Hapa ndio kama mji hivi, mnaweza mkaona barabara za mbao, wananchi mnaweza mkawaona pale, na maeneo ya kijijini kidogo. Sasa serikali hii awamu ya sita imeiongezea uwezo taasisi ya TARURA kutengeneza barabara za vijijini. Tumeshazoea kabisa vijiji vyetu vingi barabara ni za vumbi, lakini sasa kunatokea mabadiliko makubwa nchini Tanzania. Barabara za vijijini sasa ni za lami. Sasa mpenzi mtazamaji, hapa ni kijijini, hapa ni kijijini kabisa. Unaweza ukaona mazingira ya kijijini pale. Kwa kutazama pale mbele kidogo kuna nyumba ya nyasi, lakini hapa kuna barabara ya lami. Sasa amini usiamini, hii nyumba ya nyasi tukija mwaka mmoja ujao hakutakuwa tena nyumba ya nyasi. Hapa kutakuwa kuna nyumba ya maana tena ya biashara. Angalia barabara ilivyo nzuri hapa kijijini. Pia nimewapata baadhi ya wananchi wa hapa Kidabaga, watanitambulisha majina.
Kwa jina naitwa Steven Kasuga, mkazi wa hapa Kidabaga.
Kwa jina naitwa Regan Luwago, mkazi wa hapa Kidagaa.
Hebu tueleze Steven Kasuga, shughuli gani kubwa zinazofanyika hapa Kidabaga
Hapa Kidabaga tunajishughulisha kulima kabeji, viazi pamoja na njegere na matunda, mbao pamoja na vitu vingi tunalima Kidabaga.
na masoko yenu kawaida mnapeleka wapi zaidi?
Kwa kweli masoko tuseme karibu Tanzania nzima bidhaa nyingi zinatoka huku. Kwa mfano masoko tunapeleka Iringa mjini, Dar es Salaam pamoja na Dodoma. Ndo mazao sana sana ndo tunapeleka huko, ndoko kwenye masoko makubwa.
Hali ya barabara ikoje? Kwa sababu tumekuja huku naona kule barabara ya vumbi, wakati wa mvua umasika hali inakuwagaje?
Kwa kweli cha kwanza lazima tushukuru hizi kilomita 18 ambazo wametutengenezea zimeleta ukombozi sana hapa Kidabaga pamoja na vijiji vya jirani, kwa mfano Boma la Ng'ombe na Ng'ang'ange. Lakini hivyo tunaiomba serikali kwamba Kipande hiki ambacho kimebaki kutokea hapa Kidabaga kuunganisha Kilolo kimekuwa kisumbufu hasa kipindi cha mvua. Kwa hiyo wakitengeneza hiki itakuwa hata kipindi cha kifuku mali zetu zinafika salama huko kwenye masoko.
Una lipi la kuelezea sasa hii barabara ina maana gani kwa nyinyi wakazi wa Kidabaga, na unamwambia nini Mheshimiwa Samia kwa mambo ambayo anayafanya kuifungua Tanzania?
Cha kwanza kabisa lazima rais tumpe hongera kwa kuleta maendeleo kwa kijijini huko. Kwa sababu kitaka kuangalia kutoka Kidabaga kwenda Boma la Ng'ombe, njia hii kuanzia mwezi wa 4 ilikuwa haipitiki mpaka mwezi wa 6. Manake watu wa Ng'ang'ange wa Boma la Ng'ombe mali zao ambazo wamelima, kwa mfano njegere, viazi vilikuwa vinaozea mashambani kwa sababu ya barabara. Hata hivyo tunaomba Mama Samia aendeleze kututafutia hela nyingine kumaliza hivi vipande ambavyo vimebaki ili kusudi barabara ipitike mwaka mzima.
Hapa mpenzi mtazamaji, niko Kidabaga na hapa tuna maduka. Yaani kiukweli, ingawa mimi sio mwenyeji, lakini hapa ndio mjini, kwa sababu mpaka kijijini unaweza ukaona kuna chips yai na kuna mishkaki pale. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Josefu.
Yosefu, mkazi wa hapa.
Ndio.
Unashughulika na nini Kidabaga?
Mimi mkulima.
Kulima. Na hebu tuambie hii barabara itawasaidia nini nyinyi wakazi wa Kidabaga?
Itatunufaisha na mengi.
Ndio. Asante sana. Jamani, asante sana. Na naona kuna wamama, wadada njooni mara moja.
Kwa jina naitwa Amina. Tunashukuru sana Mama Samia Suluhu kwa mwaka huu wa 2021. Tunasema asante sana kwa kutuletea barabara. Tunafaidika na mambo mengi. Kwanza, yani tukiwa na vitu huko vijijini, vijiji vya huko hivyo, usafiri unakuwa wa raha, tunapata vitu vyetu kwa urahisi. Nasema asante sana.
Jina la kwangu mimi naitwa Batista Mgaimali Kiho Kidabaga. Kero la kwangu tena ya kwanza, barabara ya TANROADS ambayo ni kubwa ambayo inakwenda Idete, kuna sehemu ya karavati ambayo lipo barabara ya TANROADS, ina maana hata usafiri unataka kuleta usumbufu kidogo. Hili ina hofu kidogo, ila mambo mengine salama.
Unasemaje kuhusu ya TARURA sasa?
Na TARURA amani.
TANROADS kazi bado.
TANROADS kwa kweli mimi naona, kwa sababu ukitaka kuangalia kuzunguka kutoka Mgera, kwanza kutoka tu Kilolo pale kwenda Idete, hapa katikati kuna mambo ambayo yanaweza kusababisha ajali ambazo hazifai. Ina maana hata wananchi wanashindwa hata kusafiri kwa sababu ya barabara ni mbovu kupitia nini? TANROADS.
Tosha. Hapa kuna vitoto vidogo naviona. Vitoto vidogo kabisa. Wewe jina unaitwa nani? Ongea kwa nguvu basi. Jina unaitwa nani?
Flansi Amani.
Wewe.
Baraka Boniface.
Wewe.
Petro.
Wewe.
Dennis Kikoti.
Wewe.
Hassan Moto.
Mnamjua rais wa nchi anaitwa nani? Nani anajua jina la rais?
Samia Suluhu Hassan.
Wewe taja jina, unaitwa nani?
Hassan Moto.
Rais wa nchi anaitwa nani?
Samia Suluhu Hassan.
Haya, kuna mtu anataka kumwambia kitu chochote Rais Samia Suluhu Hassan? Kuna mtu anataka kumwambia chochote rais? Hamna. Hata kumwambia asante amewaletea barabara ya lami. Jina unaitwa nani?
Naitwa Bogi.
Bogi, hebu tuambie kidogo kuhusu ya barabara.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa kuleta hii barabara kwa sababu inaleta mafanikio makubwa sana. Kwa mfano tunataka kuangalia kipindi cha masika, barabara hizi zilikuwa zipitiki kiurahisi, lakini kwa sasa zinapitika kiurahisi, hasa hususan barabara kutoka Kidabaga kama hivi hapa mpaka Boma la Ng'ombe. Lakini changamoto ndogo iliyopo ni barabara kutoka Kilolo kufika hapa tulipo, bado ni mbovu. Tulikuwa tunaomba msaada na hiyo walao watutengenezee hata kama kwa kiwango cha lami.
Wapenzi watazamaji, anachokisema mwananchi huyu ni kitu cha muhimu sana. Hawa TARURA wametengeneza barabara ya lami kutokea Kidabaga kwenda Boma la Ng'ombe, lakini barabara inayotoka Kilolo kuja mpaka hapa Kidabaga ni barabara ya vumbi, siku za mvua haipitiki. Kwa hiyo wanaona changamoto kabisa kwamba sasa kwa vile barabara hii ni ya TANROADS, tutaweka utaratibu mzuri wa kuangalia zile barabara ambazo TARURA inazitengeneza za lami vijijini, isitokee barabara ya lami vijijini kama ya kwenda Kidabaga mpaka Boma la Ng'ombe, alafu barabara ya kutoka Kilolo mpaka hapa ni ya vumbi.
Tutakwenda nadhani na mabadiliko yatatokea. Kabla tujaenda kwenye Mama Samia na mwaka wake mmoja, jana nilikuwa Iringa na nimeona moja ya changamoto kubwa, wapenzi watazamaji, za mkoa wa Iringa ni barabara, haswa barabara za vijijini. Liko jambo kubwa zuri limefanywa na TARURA, imefungua baadhi ya barabara za vijijini zimewekewa lami, lakini kuna mahali Queen Sendiga tumekwenda, kwa mfano kutoka Kilolo kwenda mahali panaitwa Boma la Ng'ombe, TARURA wametengeneza barabara ya lami kule kijijini kabisa, lakini barabara kutoka Kilolo kwenda kule Boma la Ng'ombe bado ni ya vumbi. Labda sasa wewe kama mkuu wa mkoa wa Iringa una neno gani la kueleza TARURA na TANROADS kuhusiana na kuzifungua barabara, kutoa accessibility ili wakazi wa Iringa walete mazao yao kwa urahisi kabisa sokoni Iringa na aje mpaka jijini Dar es Salaam?
Kwa upande wa barabara, TARURA wanafanya kazi kubwa sana, kwa sababu tunafahamu wajibu wa TARURA ni kufungua barabara. Kama ambavyo wanasema hiyo barabara uliyoiona ya Kilolo ni barabara moja, lakini halmashauri karibu zote tano zimepata fungu za fedha kutoka serikali kuu, kutoka kwenye tozo miamala, kutoka kwenye tozo mafuta kwa ajili ya utengenezaji na uboreshaji wa barabara.
Tukija moja kabla ya la mwisho, Mheshimiwa Mama Samia anatimiza mwaka mmoja madarakani. Yeye ni mwanamke na ni mwanamke wa shoka, wewe ni mwanamke na ni mwanamke wa shoka. Una lipi la kuzungumzia mwaka mmoja wa awamu ya sita madarakani chini ya kiongozi wetu Rais pendwa Mama Samia Suluhu Hassan?
Ya kuzungumza yako mengi sana, ya kuzungumza yako mengi sana. Naweza nikazungumza kwanza nikiwa kama kiongozi, lakini pia nikazungumza nikiwa kama kiongozi mwanamke. Mama Samia Suluhu Hassan tangu ameingia kwenye madaraka ya kuiongoza nchi ya Tanzania ametimiza mwaka mmoja sasa. Lakini kama kuna ambaye bado hajaona basi atakuwa ni yeye mwenyewe peke yake, lakini watu wengi wameona. Mama Samia amejitahidi kujipambanua kwa upana na uwazi sana kuonyesha kwamba ni aina gani ya kiongozi ambaye tunaye katika maeneo mbalimbali. Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa katika kipindi hiki kifupi. Mimi nikizungumzia labda swala moja tu, maendeleo kwenye sekta ya elimu, seme mawili, maendeleo kwenye sekta ya elimu na afya. Mimi tangu nimeingia kuwa mkuu wa mkoa na hata kabla sijaingia, tumekuwa tukifahamu kwamba kila panapofika miezi ya 12 na miezi ya kwanza kila mwaka tangu Tanzania ipate uhuru, shida kubwa sana inakuwa ni swala la watoto mwezi wa kwanza wataingiaje madarasani. Vyumba vinakuwa havitoshi, madawati hakuna kabisa. Kwa hiyo huwa ni kazi kubwa sana vijijini huko, watu wanashikana mashati, wengine wanahama mpaka nyumba kwa ajili ya kukwepa kuchangia fedha, watu wanachinja kuku kwa ajili ya kuuza, wengine wanapeleka kuku kuuza ili waweze kupata fedha kidogo ya kuchangia kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Lakini kwa mwaka huu imekuwa tofauti sana, 21 kuja 22, Tanzania nzima kuanzia vijijini tumepata madarasa ya kutosha, watoto wana uhakika wa kuingia madarasani Januari. Kwa mfano kama mimi kwangu mkoa wa Iringa sasa hivi tunatafuta watoto ambao hawajakuja bado kuripoti. Hawajakuja kuripoti, wako wapi waje, kwa sababu vyumba vinatosha, madawati yanatosha. Lakini kizuri zaidi, Tanzania tangu miaka kuna shule za pembezoni, pembezoni, pembezoni kabisa huko zimejengwa na udongo, zimekaa huko, kuna watoto wanajitahidi kutafuta elimu wako kando kando huko. Safari hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe peke yake amejenga mpaka shule za pembezoni tunazifahamu ambazo zinajulikana kama shule shikizi. Kwa sasa hivi hatuna shule shikizi tena, lakini tuna shule za kisasa ambazo ziko ndani ndani. Natamani upate muda wa kuja Iringa ili niweze kukuzungusha uone, kwa sababu kuna majengo ambayo niliwaagiza watu kwamba wasiyabomoe yale ya shule shikizi, ili mtu atakapofika aweze kuonyeshwa, aelewe kitu ambacho kimefanyika pale, kwamba watoto kwa miaka 5 walikuwa wanasoma kwenye nyumba ya udongo ile pale, lakini watoto hawa sasa hivi wanasoma kwenye darasa lile pale ambalo limejengwa kwa block, limewekewa tiles ndani, lina vioo aluminium. Watoto wakifika ni wanafyapila tu kioo namna hii, anachungulia nje. Maana yake unajua ni nini? Pia tunawajenga watoto waweze kufahamu maendeleo maana yake nini, kwamba akitoka nyumbani kwao analala kwenye udongo na nyasi, lakini akifika shule anasoma kwenye darasa zuri ambalo ndani la tiles, anaingia anakaa kwenye dawati lake vizuri na mwalimu anakuja anafundisha. Huyo mtoto ukimwambia kwamba kuna kitu kinaitwa maendeleo anaweza kukuelewa kwa haraka sana, kwa sababu anakuwa ameyaona kwa macho yake. Lakini pia huduma za afya zimeboreshwa. Wakina mama sasa hivi hawatembei tena umbali ule ambao tulikuwa tukitembea mwanzoni.
Wajawazito wanapata huduma karibu, vituo vya afya vimekuwa vingi, hospitali zimekuwa nyingi, zahanati zimekuwa nyingi. Lakini pia kwa hapo hapo niongeze kitu kingine, huduma ya maji mpaka vijijini. Mtandao wa maji umekuwa ni mkubwa mno. Kwa hiyo ile dhana nzima ya kwamba mimi ninaingia kuongoza nchi hii ni mwanamke, lakini palikuwa pana usemi unazunguka tangu mwanzo huko kwamba kumtua mama ndoo kichwani, kumtua mama ndoo kichwani, ilikuwa inakwenda very slow, lakini Samia Suluhu tangu ameingia amepiga pasi kubwa sana pale kwenye kumtua mama ndoo kichwani. Wakina mama vijijini sasa hivi wanapata maji, wanafungua maji, wanapata maji, tena maji safi na maji salama. Kwa hiyo Samia Suluhu Hassan katika muda huu mfupi ambao amekaa, kwa kusema ukweli, Tanzania imepiga maendeleo makubwa ambayo yanaonekana kwa macho. Yaani huna sababu ya kwenda kutafuta kwamba wapi kipi kilifanyika wapi, wapi kilifanyika kiki. Lakini kingine kizuri zaidi ni kwamba miradi yote ya kimkakati inaendelea, kumbuka. Lakini bado vitu vingine vipya na vizuri vinafanya nini? Vinaendelea. Kwa hiyo kwa ufupi tu sana, labda naweza nikasema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye amekuja kuleta mabadiliko ambayo hakuna mtu aliwahi kuyawaza na kuyafikiria, lakini amefanya kazi ambazo zinasemekana kila wakati kwamba wanawake ni multitask, kwamba ana uwezo wa kufanya kazi zilizopo, lakini anaweza kufanya kazi zingine za ziada. Kwa hiyo ndio kitu ambacho amekuja kukifanya Mama Samia. Kwa hiyo kwa kifupi, Mama Samia ni kiongozi shupavu, ni kiongozi ambaye anafanya kazi kwa vitendo, lakini pia ni kiongozi ambaye Watanzania na wanaotamani tena kuja kuchukua nchi baada labda ya yeye kuondoka wajifunzie pale kwamba unapoingia mchuzi wa mbwa unanywa ukiwa wa moto. Kwa mama ameingia, kaingia na speed na speed haijatulia. Tuna uhakika hii speed inakwenda mpaka 25, lakini itakapomalizika sasa tunakwenda kuchagua rais mwanamke. Mara 25 tunakwenda kuchagua sasa rais mwanamke ambaye tutakwenda kumpigia kura, Samia Suluhu Hassan.
Watazamaji, mnaweza mkawa mlimsikia akizungumza kwamba mchuzi wa mbwa unakunywa bado wa moto, mkifikiri amekosea kwa sababu wengi mmeshazoea mchuzi ni wa mbuzi. Huku ni Iringa.
Kwa majina naitwa Consolata Sambi, ni mwenyeji wa huku Berega. Tuna changamoto kuhusu na daraja letu kwamba watu wanapata shida wakati wa kuvuka, endapo maji yakiwa yamejaa kunakuwa na changamoto hiyo, kwa sababu maji yanakuwa yamejaa mpaka juu zaidi. Kwa hiyo ukizingatia kuna watu ambao wenye mahitaji kama wagonjwa, wazee, kuna wanafunzi pia, kwa sababu kuna shule hapo jirani ya wasichana tupu Mgugu Sekondari, na pia kuna shule ya msingi ya mchanganyiko. Kwa hiyo endapo daraja likipata changamoto hizo, watoto pia watakuwa katika hali sio nzuri, pia na wafanyakazi pia hawatoweza kufanya kazi zao vizuri endapo wakaumwa usiku wakazidiwa. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ututizame kwa jicho la tatu, utusaidie ili daraja letu lizidi kuwa zuri zaidi. Tunaamini na tunakushukuru kwa mwaka wako huo mmoja. Hongera sana.
Kwa jina naitwa Henry Mlipu, ni mkazi wa hapa kijiji cha Berega. Bwana, kuhusu hili daraja kuna changamoto kubwa sana, hasa maji yakijaa. Kuna changamoto sana, hapapitiki. Yaani shida ni kwamba maji mto ukijaa utakuta kuna wagonjwa hapo huko, hospitali ipo huku ng'ambo. Kwa hiyo kupitika itakuwa ni shida sana, changamoto ipo kubwa sana. Daraja lenyewe ndo kama hivyo haliaminiki. Upo juu au unaweza kuwa upo kati huku mto unakuja huku, maji yanajaa, upo katikati, huna namna tena. Kwa hiyo ni hatari, utakuta mama mjamzito hapo huku, unahitaji kwenda huko hospitalini, msaada hakuna. Unaona, kwa hiyo changamoto ni kubwa kuhusu hili daraja. Ila tunashukuru sasa hivi tayari ujenzi naona wapo kwenye maandalizi, wanataka kujengea daraja mpya jipya hapo. Kwa hiyo sio mbaya, tunashukuru Mama Samia atufanyia mchakato huo, mpaka sasa hivi mambo sio mabaya. Wapo kwenye maandalizi.
Tunampongeza Mama Samia, tunamshukuru sana kutujengea daraja hapa kijiji cha Berega. Nashukuru sana.
Wapendwa watazamaji, tunaendelea na kipindi hiki maalum cha mafanikio mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Hapa niko eneo linaitwa Mbuchi. Hapa mnapopaona Mbuchi, ukivuka hili daraja unakwenda mahali panaitwa Mbwera. Sasa kabla hili daraja kujengwa, Wakati kulikuwa hakuna mawasiliano kati ya Mbuchi na Mbwela. Sasa ili mizigo itoke kule barabarani lazima ivushwe kwenye hili daraja. Kulikuwa hakuna daraja, mawasiliano yalikatika. Lakini ndani ya mwaka mmoja huu wa Mama Samia ametoa fedha za kutosha kwa wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA, na sasa umetengeneza daraja kama mnavyoliona, litaunganisha sasa hapa Mbuchi na kule Mbwela. Kazi inaendelea.
Mimi kwa jina naitwa Shabani Mikidadi, mkazi wa Mbuchi, kijiji cha Mbuchi, kata ya Mbuchi, tarafa ya Mbwela. Mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa usumbufu tuliokuwa tunaupata hapo nyuma. Kutaka kwenda Mbwela tu kunakuwa adha kubwa. Kwanza uchangie shilingi 300, na ukija ba mvua likimwaga unakuwa unapata tabu kubwa, lakini sasa hivi tunatoa shukrani, tunavuka vizuri. Gharama zile tulikuwa tukizipata sasa hivi hatuzipati. Unaenda kwa muda wowote unapohitaji kwenda Mbwela au kutoka Mbwela kuja Mbuchi. Kwa hiyo kwa hilo mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati, nashukuru kwa tumekomboka na adha kubwa tulikuwa tunaipata hapo nyuma.
Wapenzi watazamaji, hii miradi ya TARURA huku vijijini pia inatoa neema kwa wakazi wa vijiji hivi kupata vikazi vidogo vidogo kwenye miradi kama hii. Mbele yangu hapa nina dada. Dada, unaitwa nani jina?
Naitwa Mariamu Malinda.
Mariam Malinda, wewe shughuli zako ni nini?
Mimi shughuli zangu mamalishe. Nashukuru kusema kweli, huu mradi wa Alfa TARURA wapo vizuri sana, kwa sababu hapa zikuja kampuni kibao zinashindwa kujenga daraja, lakini hawa wameweza.
Kwani Mariam wewe ni mkazi wa huku?
Mimi ni mkazi wa huku,
Siku za mvua daraja linaleta usumbufu gani kwenu?
yaani hapa kinyume na siku za mvua tulikuwa tunapata tabu sana kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Ukitaka kuvuka, ikifika jioni tu saa 12 kivuko kimefungwa, manake una uwezo tena kwenda ng'ambo, inabidi ukae mpaka kesho. Mitumbu inafichwa, lakini sasa hivi muda wote tukitaka kwenda ng'ambo tunaenda, tukitaka kurudi tunarudi. Mimi mtoto wangu aliwahi kufariki pale Muhoro mbali, Mbwela mbali, mpaka mvushaji aje avushe ndo twende ng'ambo. Manake alipata ajali hapa. Sasa hivi tunashukuru sana kusema kweli, hawa TARURA na Alfa. Mimi niliomba tu ingewezekana serikali ingesema malizieni hadi kule ng'ambo, yani ingekuwa rahisi sana. Kuliko kumleta mgeni kwanza tena na moja. Tuangalie, lakini wapo vizuri sana. Nawaambia hongera sana, ila tu namsalimia kwa jina la Sauti ya Tanzania Muungano, kazi iendelee. Mimi mama ntilie wa hapa. Karibuni sana.
Asante sana. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Subira Kasim Asumani Kirobo, kabila ni Mnyagatwa, umri wangu miaka 52. Napenda kutoa shukurani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa nguvu anayojitolea katika nchi hii, anaeneza miradi kila sehemu. Lakini napenda kutoa maoni kwa upande wa kata ya Mbuchi, tarafa ya Mbwela, bado hatujapata maendeleo. Ndo kwanza tunaanza kuona dalili kupitia barabara, kiunganishi cha daraja tumekipata, lakini hatujakuwa na uhuru wa kukitumia kwa sababu hatujapata barabara. Kwa hiyo tunaomba aongeze nguvu kwa ajili ya miundombinu ya barabara. Vijana wa huku wana biashara za kaa, wana biashara za samaki, wana biashara za nazi, lakini zinakuwa hazina faida kutokana miundo ya usafiri migumu. Biashara anachukua ya 300,000, malipo yake katika usafiri ni 80,000 ndo anafikisha mzigo pale Dar es Salaam. Kwa hiyo anapata faida kidogo, haikizi mahitaji yeye na familia.
Wapenzi watazamaji, hali ndio hivi kama unavyoiona. Kuna baadhi ya maeneo hata kama una gari Toyota Land Cruiser hardtop huwezi kupita, yani mpaka utumie usafiri kama wa pikipiki. Na kuna mahali tutafika hata pikipiki haipiti, unateremka unatembea. Na kuna mahali unafika kutembea huwezi, pikipiki huwezi, gari huwezi, unapanda boti. Sasa haya yote Mama Samia ameyasimamia, ametoa fedha za kutosha TARURA, barabara hizi zinafunguliwa, kazi inaendelea. Wapenzi watazamaji, tunaendelea na kipindi chetu maalum cha mwaka mmoja, mafanikio ya mwaka mmoja wa serikali awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Niko moja ya maeneo ya vijijini kabisa. Ukiziangalia hizi nyumba unaziona kabisa hizi ni nyumba za kijijini. Hapa mbele yangu kwa haraka haraka nimehesabu kwa haraka haraka kuna nyumba 20. Kati ya nyumba hizi 20 Ni hizi nyumba mbili mnazoziona, hii hapa na hii hapa na ile pale ya tatu ndio peke yake za bati, lakini nyumba nyingine zote ni za nyasi na nyingine ni za udongo kama unavyoziona. Zile ambazo unaziona zina sakafu zimepigwa plasta, ile plasta imepigwa lakini ndani yake bado pia kuna udongo. Kwa hiyo ina maana hili ni eneo la kijijini kabisa na hali za maisha ni hali za kawaida. Tuko na baadhi ya wazee wa kijiji hiki. Kuna mzee mnamuona hapa, kwa kumuona tu kwa umri anaonekana ni mzee mtu mzima kidogo. Ngoja na mimi nikae chini. Mzee kwanza, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mzee unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Yusuf Idi Makutika.
Yusuf, mzee Yusuf Idi Makutika.
Naam, naam.
Una umri gani mzee?
Mimi nina umri kiasi takriban miaka 70 na ndio.
Na hebu tueleze kwa kifupi tu, ulipokuja katika hiyo miaka 20 iliyopita hali ya kijiji ilikuwaje?
Na
Kama sasa hivi ndio maendeleo na ndio Mama Samia, hali naiona hivi. Ulivyokuja hali ilikuwaje?
Nilipokuja mimi kutokana na katika sehemu za kijiji jirani Mbwera hapa, kuingia hapo katika mwaka huo, naona kwamba hapa palikuwa bado hapajawa hali hii, ila sasa naona panajivuta kimaendeleo kama hivi unavyoona.
Na kikwazo kikubwa kinachofanya hapa pasiwe na maendeleo kama maeneo mengine ni nini? Yaani nimeona kwa mfano kwa haraka haraka, hapa ndio barabarani, nyumba za bati ziko 3, nimehesabu nyumba za nyasi ziko 20 na nimehesabu katika hizo nyumba za nyasi kwa macho yangu hapa barabarani sijaona hata nyumba moja ya tofali.
Ndio. Ndio.
Nini tatizo linalofanya kijiji kisiwe na maendeleo ya haraka kama vijiji vingine?
Ni halisia ya kijiji, manake vijiji kama vijiji na watu kama watu, basi taratibu zetu ndo tunakwenda nazo kama hivi, kwa kuwa sisi kila mmoja anatumia uwezo wake, na kama kuna misaada katika serikali, basi sisi panginewe hatuwezi kuipata njia hiyo ya hiyo misaada katika kupata, na sisi tukajiwezesha kama hivi namna inavyotakiwa.
Mpenzi mtazamaji, anachokisema mzee ndio kitu ambacho kinatokea kwenye vijiji vingi sana Tanzania. Vinakosa maendeleo ya haraka kwa sababu ya ukosefu wa barabara za kuaminika za kuleta maendeleo vijijini. Hii barabara tumekuja, mmeona kuna sehemu tumekuja na gari letu VX V8, ikafika mahali V8 haipiti, tukaletewa gari ya Land Cruiser ya Mkonga, tukatembea na gari ya Land Cruiser ya Mkonga, tukafika mahali Land Cruiser ya Mkonga haipiti, tukashuka, tukapanda mtumbwi, tukavuka na mtumbwi, tukafika mahali Land Cruiser haipiti, V8 haipiti, gari aina yoyote haipiti, lazima upande pikipiki. Kwa hiyo hapa mnapotuona tumefika na pikipiki. Hata ungekuwa nani, lazima uje na pikipiki. Mazingira kama haya, mama yetu Mama Samia ametoa pesa za kutengeneza barabara hii. Leo si mmeona nyumba za nyasi, mmeona nyumba za udongo. Subirini baada ya miaka miwili, baada ya barabara kutengenezwa, nitawarudisha tena kwenye kijiji hiki hiki, alafu mtaona mabadiliko. Kwa hiyo ina maana Mama Samia analeta maendeleo.
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza mwaka mmoja kwa mafanikio makubwa. Na vile vile nichukue nafasi hii kuwaomba wadau wetu wakubwa pamoja na wananchi. Kwanza tunaomba ushirikiano wao, waendelee kutupa ushirikiano. Kazi tulionao bado ni kubwa, lakini mwelekeo tulionao kwa kweli ni mzuri. Kama nilivyoelezea hapo mwanzo kwenye mpango mkakati wetu wa pili, ni kwamba tunataka ikifika 2026 sehemu zote ziwe zinafikika, na tuna mategemeo makubwa kwamba flow ya pesa kutoka serikalini itakuwa kama tulivyoanza sasa. Na la mwisho kabisa, bado tuna changamoto kama nilivyosema, kilomita 111,000 hizi zote ni za udongo. Kwa hiyo ni dhahiri inaponyesha mvua kidogo huwa kila kona kuna malalamiko, barabara hazipitiki, barabara hazipitiki. Sisi tunalielewa hilo na tunaendelea kuzitengeneza na kuzikarabati tukifuata vipaumbele na kulingana na rasilimali ambazo tunazo. Lakini kama nilivyosema, hiyo kufikia 25 26 tunataka tuone kwamba barabara zote zinapitika na watu wanafika maeneo yote kwa nchi nzima.
Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, umeweza kuona mambo makubwa mazuri na ya kupendeza yanayofanywa na taasisi hii ya TARURA kwa upande wa barabara za vijijini na mijini. Kabla ya kumaliza kipindi chetu, hebu je, niwaeleze kidogo wapenzi watazamaji wetu, umeionaje kazi hii nzuri inayofanywa na TARURA?
Kiukweli Pasco, TARURA inafanya kazi nzuri sana na wananchi ama kwa Watanzania, na Watanzania kwa ujumla tuna haki ya kujivunia mafanikio ya mwaka mmoja wa Mama Samia. Haya ni mafanikio ya mwaka mmoja tu, amefanya mambo mengi mazuri sana. Huko mbele mpaka miaka yake amalize hii mitano ya awamu ya kwanza, naamini kwamba kuna mambo mengi mazuri sana atayafanya katika upande wa barabara zetu chini ambapo ipo chini ambazo ziko chini ya TARURA. Naamini kwamba Tanzania waweze kufurahia ambazo kuzitumia vizuri barabara ambazo zimetengenezwa, lakini pia kulinda miundombinu ambayo imetengenezwa katika barabara hizi ambazo ziko chini ya TARURA.
Basi kwa niaba ya kampuni yangu ya PPR kupewa fursa hii ya kuona mambo makubwa mazuri ya TARURA, sisi pia kampuni ya PPR inatoa pongezi kwa TARURA management, bodi na uongozi na wafanyakazi wa TARURA kwa kazi nzuri kubwa ya kupendeza ambao wanaifanya. Lakini pia sisi pia kama PPR tunatoa pongezi za dhati kwa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita kwa mambo makubwa mazuri ya kuonekanika wanayoyafanya. Kwa niaba ya kampuni yangu ya PPR na wafanyakazi wangu na mtangazaji mwenzangu, naitwa Pascal Mayalla, tukisema
Jane Chazi,
Wakala wa barabara za
kwaherini.
kwaherini.
vijijini na mijini, TARURA, kazi inaendelea. TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea. TARURA, tunakufungulia barabara ufike kusikofikika. TARURA.